Mama akiimba kwamba uchungu wa mwana ujuae mzazi, daima nitakufa na mwanangu, mtoto mara nyingi hujibu naye akiimba, nani kama mama duniani. Ni misemo ambayo imekuwa na nguvu sana, lakini pia na uhalisia kupita kawaida. Bond ya mama na mtoto ni bond ambayo ilishaanza kutengenezwa tangu mtoto akiwa tumboni. Ni bond yenye nguvu sana ambayo Mungu aliweka siri kubwa sana hapo, namna ambavyo kiumbe kinatengenezwa mpaka kinakuja kuzaliwa na kuitwa mtoto. Basi Mungu amedhihirisha utukufu wake na ukuu mkubwa sana hapo. Si kitu rahisi, si kazi rahisi kuitenganisha. Hivi umeshawahi kuona watu ambao wanatumia nguvu nyingi sana kumtenganisha mtu, let's say labda mtoto na mzazi wake, hasa upande wa mama? Mwisho wao unakuwaje? Asilimia kubwa mwisho wao unakuwa ni mbaya sana. Japo wachache huwaumbua wale wanaowatenganisha na kurudi kwa wazazi wao. Kwa mfano, tumeshuhudia watu wengi ambao wanazaa na baadhi ya wanaume ambao wanakuwa wanazaa na wanawake hao kwa bahati mbaya, wanawalaghai pasipo kuwapenda, lakini mwisho wa siku akibeba ujauzito wa wanawake, hulea mtoto akifikia umri fulani, basi huwachukua hao watoto na kuwajaza taarifa mbaya kuhusu mama, ama kwa lengo la kuwatenganisha. Asilimia kubwa ya watoto ambao wanakubali na kuamini hayo maneno na kuwachukia mama zao, mwisho wao unakuwa mbaya na maisha yao yanakuwa hayana mafanikio. Kikubwa zaidi, hata awe na pesa bado atakosa amani na furaha katika maisha yake. Lakini asilimia kubwa hupambana kutaka kumjua huyu mama yupoje, kwa nini alinifanyia mambo kama haya, na wengi huwa na kiu ya kukutana na mama zao ili aweze kusikiliza maneno ya pande zote mbili. Watoto hao wenye hekima kama hiyo, mwisho wao huwa ni mwema sana na huwaumbua vibaya mno wazazi wao wa kiume. Hakuna kitu kibaya kama kumtenganisha mama na mtoto. Ni kitu ambacho kinaweza kikakuumbua vibaya mno. WCB wameumbuka vile vile kwa lengo la kumtenganisha mama na mtoto. Picha la Paula na Rayvanny, picha la Paula na WCB na picha la Paula na Kajala ni tofauti katika kila engo. Kipindi ambacho Kajala amemunfollow Rayvanny, Paula akamunfollow Rayvanny pamoja na Harmonize. Sawa, hawa ni watu ambao wako nje ya damu ya Paula. Kulizuka maneno mengi sana mara baada ya Paula kubadilisha utambulisho wake katika ukurasa wake wa Instagram. Mambo mengi yakazungumzika, huku wengine wakisema kweli mtoto kaamua, kasimamia msimamo wake, watu wakamvisha vyeo vingi sana visivyokuwa na maana kwa lengo la kumtenganisha na mama yake. Akaenda katika ukimya mkubwa sana pasi na kuonyesha chochote ambacho kusupport anachokifanya mama, lakini mama hakuwahi kukauka kwenye page ya mwanae, akiposti hata like, akiposti hata view, na watu wengi walikuwa wanaona. Wachache wenye akili ndogo wakawa wanamtania mama anajipendekeza baada ya kusalitiwa na mtoto, lakini walikuwa wanasahau kwamba anajua machungu yake, namna alivyopambana naye tena katika umri mdogo. Kajala aliwahi kupata Paula, alizaa akiwa mtoto kabisa, lakini alikataa, akawa na msimamo wa kwanza, mimi nitapata mtoto wangu, kamwe sitomuondoa katika ulimwengu huu. Mwisho wa siku Kajala amepata mtoto ambaye ni mkubwa sasa, kama shoga yake, kama rafiki yake, anayeshirikiana naye katika mambo mengi sana. Alafu mtu from nowhere anakuja kumtenga na mwanaye. Wakati mwingine unatakiwa kuwa na huruma kidogo. Sawa, walifanikiwa, akakaa mbali, lakini Kajala hakuchoka. Jana akaamua kufunguka na kuweka wazi kwamba no, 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 this is not right. Hii haiwezi kuwa sawa. Siwezi kukaa kimya chini kabisa na kumwacha mama yangu. Bado nitarudi na nitaenda katika pati husika, kwa sababu mama ni mama. Furaha ilikuwa kubwa sana, si kwa mama peke yake, lakini pia hata ukumbi mzima, baadhi ya watu maalum ambao walihudhuria engagement party hiyo. Kiuhalisia ilikuwa ni party yenye furaha, yenye nguvu, na Harmonize mwenyewe alishukuru Mungu mara baada ya kumuona Paula. Ni jambo lisilokuepeka kwamba sawa, makosa tunafanya binadamu, lakini kuna maeneo ambayo tunatakiwa kusaidiana kutengeneza na kusahihisha makosa yetu.
Chuki tunazozibeba katika mioyo yetu zinakuwa si chuki za kudumu. Zikidumu zinakuja kuharibu personality yetu, uzuri wetu wote unakufa kwa sababu ya chuki tunazozibeba katika mioyo yetu. Moyo wa mwanadamu ni hekalu jema kabisa la Mwenyezi Mungu ambalo halitakiwi kubeba chuki, vikwazo, lakini pia zihaka haitakiwi kubebeka katika moyo huo. Sasa nikurudishe nyuma kidogo katika matendo ambayo yalikuwa yakiendelea mara baada ya Kajala kukosewa na Harmonize. WCB kambi nzima ni watu ambao walilisimamia kidete sana hili, na huenda haya mengine yote tusingeyajua kama upande ule usingevujisha mambo haya. Of course ilikuwa ni fedheha, ni aibu, lakini pia ingetia hasira sana, na kweli ilimfanya Harmonize kuwa na hasira. Makosa alifanya yeye ndiyo, lakini kusambaza ni kosa lingine kubwa zaidi la kimtandao. Mambo yalivyoendelea, watu hawakutamani mtu arejee kwa mama. Milango ikafungwa kabisa, huku watu wakishikilia lungu. Mwanaume alipogundua kwamba yeye ni mkosaji na anahitaji staha, anahitaji msamaha, wakaanza kuweka vizingiti tena na vikwazo vya kutosha, ili mradi tu mwanaume ashindwe kubaki, mwanaume ashindwe kurejesha furaha yake, mwanaume ashindwe kuwa ni sehemu ya furaha ya maisha yake. Lakini jana mtu ameenda kuumbuka vibaya mno. Hakuna waliotarajia kuona kilichotokea, lakini kikubwa zaidi ni kauli ya Paula kwamba Wasafi mmenikosa, siwezi kutengana na mama yangu. Hii ina maana kubwa sana katika maisha yake. Japo watu wanasema oh, kahudhuria kwenye party akiwa amenuna, anapakua chakula akiwa amenuna, ni furaha gani hiyo, hajaonyesha ushirikiano kwa mama. No, maisha lazima yaendelee. Haijalishi mtu atakuwa katika nyakati gani, atakuwa katika nini, lakini bado ile kuhudhuria tu ni ishara njema sana. Na asivyokuwa na hiana Harmonize za chini chini, nasikia kapigwa bonge la zawadi ambayo kiuhalisia hakuna yeyote aliyetarajia. Miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kujivunia ni kuwa na familia ya watu ambao wanakuelewa na kukueleza mambo ya ukweli. Kwa mfano, kuna kitu ambacho alishare jana Majizo ambacho kimegusa watu wengi sana, kwamba regardless yeye ana pesa kiasi gani, hajawahi kutaja kiwango cha pesa ambacho anaweza akakitoa, lakini pia anafahamu zaidi story yao na aliweka wazi kwamba atajitahidi kupambana kwa namna yoyote ile kuhakikisha hawa watu wakawa pamoja. Kwa nini mtoto usirudi sehemu ambayo tayari furaha imesharejea? Kwa nini mtoto usirudi sehemu ambayo tayari amani imeshatengenezwa? Hakuna binadamu yoyote anayepiga hatua kurudi nyuma katika maisha, na maana tungekuwa tunafanya hivyo basi tungekuwa tunaishi katika usahihi na ukamilifu mkubwa sana, kwa sababu tungekuwa na nafasi ya pili ya marekebisho. Lakini binadamu huwa tunaenda mbele tu, na kila hatua tunayoipiga ni funzo katika makosa yetu, lakini pia inatujenga zaidi ili mbeleni tunakoenda makosa kama hayo ni ngumu kutokea. Kama hili limepita kwa Paula, sidhani kama kuna mengine ambayo anaweza kujitokeza. Kikubwa ni kufungua moyo na maisha yaendelee. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Maoni yako ni muhimu zaidi, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu.